Bwana, nijue kama Voice of Siraj on mic kutoka Mwendokasi, na nataka ni updates kuhusiana na ngoma ya Tajiri, ngoma ambayo Lava Lava ni kama kaingia kwa mguu mzuri katika industry hii baada ya muda mrefu hivi kukaa kimya na mashabiki kuuliza vipi kuhusiana na ujio wa nyimbo mpya, kwa sababu ni kama mapenzi alikuwa amemkeep busy kama ambavyo unaelewa. Sasa hivi Lava Lava yuko na mahusiano na mzungu. Unajua wazungu sometimes bwana, ukiwa nao watataka time yote iwe ni romance tu, au sio? Noma kweli kweli. Kwa hiyo inawezekana mapenzi wa mahusiano ambayo wako nayo yalikuwa amemkeep busy, ama ulikuwa ni utaratibu tu ambao yeye ameamua kujiwekea na kujipa time fulani hivi ya kurest na kucool, kupata idea nzuri zaidi ambayo anaweza akaja nayo. Of course kaja na vibe ambalo kila mtu ameli appreciate. Ngoma ni Tajiri na sasa hivi iko number 1 on trending for music na inafanya vizuri zaidi. Kumekuwepo na challenges nyingi nyingi kuhusiana na ngoma hiyo, lakini hii hapa challenge ndio imeibua msisimko mkubwa kama ambavyo unaelewa. Ommy Dimpoz alikuwa hana mazungumzo au hana ukaribu mzuri na crew ya Wasafi, na hii ni baada tu ya Ommy Dimpoz kugombana kidogo na Diamond Platnumz, mzozo ambao ulikuwa mkubwa kipindi cha nyuma hivi, na baadaye watu hao walionekana hata kutosalimiana. Lakini majuzi kati tumekuja kushuhudia katika events ya Manara TV, I think Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz waliweza kuketi wakapiga story, na Baba Levo alikuja kutusanua pia kwamba tayari kila kitu kimekaa sawa na hawana ugomvi wowote. Sasa ndivyo ambavyo Ommy Dimpoz ameamua kutoa support yake katika ngoma ya Lava Lava ya Tajiri baada ya kufanya challenge na GSM Gharib Said ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Yanga. By the way, unaweza kuona ni story tu, lakini kwa mantiki ya kawaida tayari hiyo ni challenge ambayo wao wameamua kuifanya. Unajua Tajiri bana, unajua Gharib Said hawezi akasimama akaanza kucheza, unajua brand yake utakuwa kama vile umeikata hivi upepo. Sasa Ommy Dimpoz yeye ameamua kutumia fursa hiyo baada ya Gharib Said kupigiwa simu, na mwisho siku ni kama vile alikuwa hataki kuipokea. Sasa Ommy Dimpoz akachukua simu yake akaanza kumrekodi tajiri huyo na kumwambia, tajiri bana, okota simu, au sio? Yes, sasa hayo ni maneno ambayo yanapatikana katika wimbo wa Tajiri wa Lava Lava. Sasa alikuwepo katika video hii ambayo nimekuwekea hapo unavyoiona, yupo Mwana FA, yupo Gharib Saidi, yupo na Ommy Dimpoz. Inawezekana walikuwa wapo nyumbani kwa GSM, au sio? Sasa kama unaelewa, GSM pamoja na Ommy Dimpoz ni mtu na mfanyakazi wake. Ommy Dimpoz ni mfanyakazi wa Gharib Said ambaye anahusika na mambo kadha wa kadha kuhusiana na miradi mikubwa ambayo yuko nayo na kuhusiana na mambo ya marketing na vitu kama hivyo. Sasa kuwa karibu na kufanya vitu kama hivyo ni kitu ambacho kwao ni cha kawaida kabisa. Niambie bana, wewe tajiri yako naweza ukakaa naye na kumjoke kuhusiana na issue yoyote? Niwekee comments hapo kwenye comment section, lakini salia Mwendokasi kwa updates zaidi. Mimi ni Voice of Siraj on mics. I'm signing out.